Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu Islam, watukufu kina mama, hivi sasa tunaendelea na darasa letu hili la tafsiri ya Qur'ani, na bado tukiwa kwenye Suratu Nur na tukiwa tunaondokea aya ya 6. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhadaa'un illa anfusuhum fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah innahu lamina as-sadiqin wal khamisatu anna la'nata Allahi alayhi in kana minal kadhibin wa yadra'u 'anha al'adhaba an tashhada arba'a shahadatin billah innahu lamina al-kadhibin wal khamisata anna ghadaba Allahi 'alayha in kana mina as-sadiqin. Sadaqa Allahu al-azim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yarmuna azwajahum, na wale wanaowasingizia zinaa wake zao. Aya iliyopita nyuma ilikuwa ni kumsingizia zinaa mtu yoyote tu yule ambaye si katika mke, lakini aya hii tunayokwenda nayo inahusiana na yule mwanamme kumsingizia mke wake zina, akamwambia mke wangu umezini, au bi fulani umezini, au mtoto huyu sio wa kwangu, nina wasiwasi na wewe. Yote hii inakuwa ni kumtuhumu zina. Mwanamme kumwambia mke wake hivi ni kosa kubwa sana, kwa sababu ima huwa kwa analomwambia lisababishe kifo kwake, na kama halitosababisha kifo kwa upande wake, basi litasababisha yeye mume kupigwa mikwaju 80 kwa sababu ya kumsingizia mke wake. Aya hii ina maelezo makubwa sana kifikihi na itatulazim kuenda nayo moja baada ya moja, kwa sababu ni miongoni mwa ayatu al-ahkami, aya zile za hukumu. Anasema Mwenyezi Mungu, walladhina yarmuna azwajahum, na wale wanaowasingizia wake zao juu ya suali la zina, walam yakul lahum shuhadaun, wala hawakuwa nao wao ushahidi juu ya uthibitisho huo wa zina. Walam yakul lahum shuhadaun, wala hawakuwa nao wao ushahidi juu ya hilo wanalolisema, illa anfusuhum, isipokuwa wao wenyewe, kwamba analisemea lile shahidi wa kuwa mkewe amezini ni yeye mwenyewe. Fashahadatu ahadihim, basi ushahidi wa mmoja wao ili iweze kukubalika kauli yake hiyo, arba'u shahadatin billahi, ni kushuhudia shahada nne kwa Mungu, innahu lamina sadiqina, Kwamba hakika yeye ni miongoni mwa wenye kusema kweli, kwamba analolisema ni kweli, kwamba mke wake amezini. Walkhamisatu, na mara ya tano atasema anna la'nata Allahi alaihi, hakika laana za Mungu zishukie juu yake, in kana minal kadhibin, iwapo yeye ni miongoni mwa wenye kusema uongo. Walladhina yarmuna azwajahum, na wale wanaowasingizia wake zao juu ya zina. Akamwambia mke wake fulani ni mzinifu, zinifu kubwa wewe, pengine amekasirika hivyo, au mtoto huyu si wa kwangu, nina wasiwasi naye, mimi sina imani na wewe. Juu ya nini? Juu ya zinaa, kwa sababu una mwanamme wewe. Hili ni kosa kubwa sana mwanamme kumwambia mke wake. Sasa walam yakun lahum shuhadau, wala hawakuwa nao wao ushahidi. Walam yakun lahum shuhadau, wala hawakuwa nao wao ushahidi, illa anfusuhum, isipokuwa nafsi zao wenyewe. Fashahadatu ahadihim, basi ushahidi wa mmoja wao kukubalika kauli yake ile anayomsingizia mke wake juu ya zina, arba'u shahadatin billahi, ni kushuhudia shahada nne kwa kutaja jina la Mungu kama tutakavyoeleza huko mbele. Innahu lamina sadiqina, kwamba hakika yeye ni miongoni mwa wenye kusema kweli juu ya yale anayomwambia mke wake. Walkhamisatu, na mara ya tano, anna la'nata Allahi alaihi, atasema yule mume kwenye shahada zake zile, mara ya shahada ya tano, hakika laana za Mungu zishukie juu yake, in kana minal kadhibina, itakapokuwa yeye ni miongoni mwa wenye kusema uongo. Aya hii walladhina yarmuna azwajahum imekuja na kisa kirefu kupitia matukio ya maswahaba. Sababu ya kushuka kwa aya hii walladhina yarmuna azwajahum, amepokea hadithi Imamu al-Bukhari kutoka kwa Ikrima kutoka kwa Ibn Abbasi kwamba anna Hilal bin Umayya kadhafa imra'atahu, hakika sahaba mmoja aitwaye Hilal bin Umayya alimsingizia zinaa mke wake inda nabii sallallahu alayhi wasallama, mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na tukio hili lilitokezea baada ya kuwa Mtume kuwakataza maswahaba zake kwamba mtu anapokuwa ni msafiri na akarudi usiku, basi asiende nyumbani kwake, alale msikitini, kwa sababu kuenda nyumbani na yeye akiwa ni msafiri kuna madhara kadha. Kwanza atakutia maandalizi yaliyokuwa si ya msafiri, kwa sababu mkewe hana habari kwamba leo mumewe atakuja. Lakini pili ni mahali pa shaka. Inawezekana ikawa anaingia nyumbani mwake tu, ikawa kumbe nyumbani mna mtu mwingine kaingia, wala mke hana habari, wala hajapanga lolote dhidi ya mtu yule, na yule mtu akaenda mbio, na ikawa ni mahali pa shaka. Au yawezekana ikawa hilo lipo kweli, litaharibu ndoa. Au yawezekana mtu ni mpita njia tu, mume anakuja na yule mtu akamkutia, akafanya hofu, akaenda mbio, itakuwa ni shaka na mizozo nyumbani. Lakini ampe taarifa mapema mke wake kwamba leo tuko safarini, wakati fulani tunatarajia kufika, au saa fulani. Tena kwa wakati wa leo ni wepesi zaidi. Kwa wakati wa zamani kama maswahaba wamekwenda safarini, basi wanatangulizwa baadhi ya maswahaba kwa wapandaji wa nyama kwenda kutoa taarifa kwamba wasafiri wako njiani. Siku hizo hakuna simu. Na hapo nyuma ilikuwa kuna wasafiri wengi tu, wasafiri wa majahazi na wengine, Mtu anakuja saa 6 za usiku, 5, 3, anaonekana tu asubuhi kaja, lakini mkewe hakuwa na taarifa. Kwa hiyo mkewe anakuwa hana maandalizi ya yeye kama ni yeye, wala hana maandalizi ya hata chakula kwamba anajiliwa na mgeni msafiri. Sasa Mtume akawakataza maswahaba zake kwa kutukataza na sisi pia, popote ambapo mwanamume kasafiri na hajamtambulisha mke wake na akaja wakati wa usiku, asende kugonga, alale msikitini na aende asubuhi au mchana au jioni. Sasa walipotoka safari, bwana huyu Hilali bin Umayya yeye alikhalifu mwongozo wa Mtume na akaelekea nyumbani. Sasa alipoingia nyumbani akamkutia mke wake anafanya tendo la zina na bwana mmoja aitwaye Shariku, ambaye yeye hakuwa ni msafiri, ni mvunjaji wa nyumba za wenziwe tu. Sasa siku hizo nyumba zilikuwa ni za makuti ya mtende. Kwa hiyo akafanya maarifa ya kumkamata na hakumudu, akaenda mbio. Sasa Hilali bin Umayya asubuhi akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akamwambia, Rasulullah, unaonaje mtu atakapomuona na mke wake, mtu atakapomuona mtu mwingine pamoja na mke wake? Mtume akamfahamu huyu mtu anamtuhumu mke wake kwamba amezini. Kwa hiyo Mtume akamwambia, albayinatu au haddun fi dhahrika, tunachokutaka Hilali utoe ushahidi au bakora zitakuwa juu ya mgongo wako. Faqala, akasema Hilali bin Umayya, ya Rasulallah, idha raa ahaduna maa mraatihi rajulan, hivyo mmoja wetu atakapomuona mtu yoyote pamoja na atakapomuona mwanamme pamoja na mke wake, tena yantaliku, yule mwanamme ndo anaondoka, kwamba alikuwa akifanya zinaa, yaltamisul bayinata, ndo atafute ushahidi. Kishamuona mwanamme yule anazini na mke wake, katika utaka kumkamata akaondoka, hivyo ndo atafute ushahidi ya Rasulullah. Hautoshelezi ushahidi huu? Aya hii ilikuwa haijashuka kuhusu kutuhumiana zina kati ya mume na mke, ilikuwa imeshuka ile ya jumla jamala, na wale watakaowasingizia wanawake waliokuwa si wazinifu zina, hawajaleta mashahidi wanne, wapigwe bakora 80. Ilikuwa aya hii ya kuwa mtu kaona peke yake, lakini kaona kwa mke wake ilikuwa haijashuka. Kwa hiyo Mtume akawa anakariri vile vile albayinatu, ulete ushahidi wa watu wanne walioshuhudia hilo, au haddun ala dhahrika, au bakora mgongoni mwako, tutakupiga mijeledi, kwa sababu kama unamtangazia kifo mke wako. Fakala Hilalu, Hilali akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi, naapa kwa yule ambaye kakupeleka wewe kwa haki kwamba ni mtume, inni la sadiqun, mimi ninasema kweli, sijamsingizia mke wangu, nimemuona kweli anazini na Shariku. Walladhi ba'athaka bilhaqi, Hilali akawa anajitetea, naapa kwa yule ambaye kakupeleka wewe kwa haki kuwa ni mtume, inni la sadiqun, hakika mimi ni mwenye kusema kweli. Wala yunzilanna Allahu, na wallahi atateremsha Mwenyezi Mungu ma yubarri'u dhahri, kile kitakacho utakasa mgongo wangu mimi. Wala yunzilanna Allahu, na wallahi atashusha Mwenyezi Mungu ma yubarri'u dhahri, kile kitakacho utakasa mgongo wangu mimi, min alhaddi, kutokana na adhabu ya zina, kwamba sitopigwa mijeledi. Si muda mrefu, fanazala Jibrilu alayhi salam, Jibrilu alayhi salam akashuka muda si mrefu, fa anzala Allahu, akateremsha Mwenyezi Mungu alaihi, juu ya mtume, walladhina yarmuna azwajahum, na wale wanaowasingizia wake zao juu ya zina. Mtume akaisoma aya hii mpaka akafika in kana minasadiqin, yani kutoka aya ya 6 hiyo mpaka aya hiyo ya 9. Kwa hiyo hili ndilo tukio lililothibiti kwa hadithi sahihi kuhusiana na aya hii, walladhina yarmuna azwajahum, na wale wanaowasingizia wake zao kuhusiana na nini? Kuhusiana na zina, kwamba wamezini. Walam yakun lahum shuhadau, wala hawakuwa nao wao ushahidi kwamba hawakuwa watu wanne, bali illa anfusuhum, isipokuwa wao wenyewe. Kamshuhudia mwanamme mwenyewe mke wake yule yuko kwenye tendo la zina. Fashahadatu ahadihim, ushahidi wa mmoja wao, ili ikubalike kauli yake hiyo na ili mwanamke apitishwe hukumu ya kifo. Arba'u shahadatin billahi, ni kushuhudia shahada nne kwa kulitaja jina la Mungu. Innahu lamina sadiqina, kwamba hakika yeye mume ni miongoni mwa wenye kusema kweli kwamba mke wake amezini. Wal khamisatu, na mara ya tano katika zile shahada nne huitwa viapo hivyo. Atasema yule mume, anna la'nata Allahi alaihi, hakika laana za Mungu zishukie juu yake. In kana minal kadhibina, iwapo yeye ni miongoni mwa wenye kusema uongo kwamba anamsingizia tu mke wake. Wayadra'u anha aladhaba, na itamuondokea yeye mwanamke adhabu, kwamba hatopigwa mawe, itamuondokea yeye adhabu ya zina. Antashhada arba'a shahadatin, na yeye kushuhudia shahada nne billahi, kwa Mungu, yani kwa kulitaja jina la Mungu. Innahu lamina alkadhibina, kwamba hakika yeye mumewe ni miongoni mwa wenye kusema uongo, anamsingizia tu hajapatapo kuzini. Wayadra'u anha aladhabu, na kutamuondoshia yeye adhabu, kule kushuhudia kule kutamuondoshia yeye adhabu. Antashhada, kushuhudia, arba'a shahadatin billahi, shahada nne kwa kutaja jina la Mungu. Wayadra'u anha aladhaba, na itamuondoshia yeye adhabu. Antashhada, kushuhudia, arba'a shahadatin billahi, shahada nne kwa kulitaja jina la Mungu. Innahu lamina alkadhibin, kwamba hakika yeye mumewe ni miongoni mwa wenye kusema uongo. Walkhamisata, na mara ya tano kwenye shahada ya tano ile, yani atasema yule mke, anna ghadhaba Allahi alaiha, hakika ghadhabu za Mwenyezi Mungu zishukie juu yake. In kana mina sadiqina, iwapo mumewe ni miongoni mwa wenye kusema kweli amezini na yeye anamkadhibisha. Walkhamisata, na mara ya tano, anna ghadhaba Allahi alaiha, hakika ghadhabu za Mwenyezi Mungu zishukie juu yake, yani chuki hizo. In kana mina alkadhibin, in kana mina sadiqin, iwapo mumewe ni miongoni mwa wenye kusema ukweli. Halafu yeye anakanusha ukweli wa mumewe kuwa yeye amezini. Sasa wawili hawa, mume aliyemsingizia mkewe juu ya zina na mke aliyesingiziwa zina na mumewe, kuna kitu kinaitwa liani, watakwenda kujilaani mbele ya kadhi, yani mbele ya hakim aliyeteuliwa na kiongozi wa nchi aliye mwadilifu. Na namna watakayojilani hawa baada ya kufikishwa, patakuwa pana watu kiasi kadhaa.
watakaoshuhudia liani hiyo. Na kabla ya kumalizia ile sifa ya liani inavyotakiwa, baada ya kushuka aya hii walladhina yarmuna azwajahum, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatuma maswahaba waende wakamchukue mke wa Hilali, na akatoa vigezo maalum, yeye hamjui. Wakenda askari wa Mtume wakamleta, na akawaambia iwapo mwanamke huyo ataletwa mnene mwenye macho meusi, huyo atakuwa amezini na atakuwa amepata mimba huyo. Na mwangalieni akizaa mtoto atarithi huyo mzinifu aliyezini naye. Kwa hiyo wakaletwa pale, wakala viapo, wakala yamini mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alafu kila mmoja akatenganishwa kwamba hapana ndoa tena, ni uharamu wa milele. Lakini yule mwanamke kapata mimba juu ya zina ile, na alipomzaa mtoto yule amefanana kwa 100% na yule mzinifu ambaye alikuwa ni sharika. Na ndiyo ikawa mara nyingi au kawaida mtoto wa zina anafanana na baba yake aliye mzini. Ukitaka ukashifike juu ya zina, zini upate mimba, basi mtoto ukimzaa atafanana na yule mwanamme aliyekuzini. Kama ana jicho moja dogo, anaweza akaja hivyo hivyo. Ana vidole sita, anaweza akaja hivyo hivyo. Sijui mguu wake anachechemea, anaweza kuzaliwa akiwa hivyo hivyo. Pua yake, mdomo wake utafanana na yule mwanamme uliyezini naye. Sasa tunamalizia darasa letu hili kwa kusema hivi vifuatavyo. Sifa ya liani inavyotakiwa. Kwanza, wanawaidhiwa pale mbele ya hakim. Ni bora mtu akiri kama yule mwanamke amezini, atanasihiwa akubali tu apitishiwe adhabu ya kifo kwa Mungu aende salama. Na atanasihiwa mume, kama we mume una uhakika umemsingizia mke wako, umemtuhumu tu, basi upigwe mikwaju 80. Ikiwa wote wako na moyo ule ule, aliyesingizia anasema ni kweli amezini, na aliyesingiziwa anasema sio kweli, sijazini, anajiokoa na kifo mmoja mmoja, anajiokoa na mikwaju. Msingiziaji mikwaju 80. Tumefahamiana eh? Mikwaju 80. Yule nani aliyesingiziwa ikiwa ni kweli ni kifo, anapigwa mawe. Sasa sifa ya kujilani, yani sifa ya kujiapiza ni hii ifuatayo. Aseme yule mume mbele ya hakim, mbele ya kundi la watu, yule mume yule aseme mbele ya kadhi, mbele ya kundi la watu, aseme ashhadu billahi, nashuhudia kwa Mungu, au atasema ushhidullaha, ninamshuhudiza Mungu. Lugha yote atakayotumia, ninamshuhudiza Mungu au ninashuhudia kwa Mungu. Inni lamina sadiqina, kwamba mimi fulani ni miongoni mwenye kusema kweli. Fima ramaitu bihi zaujati, kwa yale niliyomsingizia mke wangu fulana, mke wangu fulani, mina zina, katika zina. Anamtaja kwa uwazi mke wangu huyu, kama yupo anamwashiria, au kama yuko mbali anasema hivyo tu, katika yale niliyomsingizia mke wangu kuhusiana na zina. Atalikariri neno hili kwamba ninamshuhudiza Mungu, mimi ni miongoni mwenye kusema kweli katika yale niliyomsingizia mke wangu fulani juu ya zina. Atalikariri neno hilo mara nne, na atamwashiria kama yupo mke wangu huyu. Tumefahamiana? Atamwashiria mke wangu huyu, si lazima mtaje jina, ikiwa yupo atamwashiria. Wa usamiha, na atamtaja kwa jina kwa vile uko mbali. In kanat ghaibatan, itakapokuwa hayupo tena, jina litakaloweka uwazi Kwamba ni huyo aliyemkusudia. Thumma yazidu fi shahadati alkhamisa, kisha kwenye shahada ya tano, mara ya tano ile, baada ya kutoa shahada na baada ya kuwaidhiwa na kadhi, na atamhadharisha kadhi kikweli kweli kutokana na kusema uongo, kwa sababu atakuwa amejiangamiza. Anaweza kuwacha watoto mayatima, anaweza akawacha wazazi wake amemtegemea, anaweza kupata maradhi yoyote. Kwanza ikifika kumalizia mara ya tano, shahada ya tano na kujiripua ile, atawaidhiwa kwanza. Kuna kauli atazibwa mdomo, wa alayya laanatullah, mume atasema hapo, na juu yangu ishukie laana ya Mungu, in kuntu minal kadhibina, iwapo mimi ni miongoni mwa wenye kusema uongo. Mungu anilaani, aniondoshee rehema zake, niwe sawa sawa na sheitani. Halafu na mke naye ataletwa, kama bado hajakubali mumewe kesha jiripua hapo kwa kumwambia kama anasema uongo Mungu amlani, analetwa mke na yeye anasema kwamba nashuhudia, atasema nashuhudia kwa Mungu au namshuhudiza Mungu, lakad kadhaba, mume wangu amesema uongo, fima ramani bihi minazina, katika yale aliyonisingizia hayo kutokana na zina. Kisha na yeye atazidisha kwenye shahada ya tano, wa anna ghadhaba Allahi alaiha, na hakika chuki za Mungu zishukie juu yake, inkana, iwapo mumewe, mina sadiqina, ni miongoni mwa wenye kusema kweli. Baada ya hapo tutakuja kuona nini kitafuata, nacho ni utengano wa milele. Wakitoka hapo, mwanamke anakwenda kuhamisha vyake vyote, anarudi kwao. Hapana ndoa, uharamu wa milele, hauna kurejeana wala hauna kuoana upya. Kila mmoja atasubiri litakalompata iwapo kasema uongo, atasubiri litampata nini kutoka kwa Mola wake iwapo itakuwa kasema uongo. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo hii tabia tuliyoizoea hasa sisi wanaume kuwatuhumu sana wake zetu, na hapana njia ya tuhuma mara nyingine kwamba ni mzinifu, ni hatari. Na inafika wakati mtu kumkataa mmoja katika watoto wake, pengine ni pacha, huyu hakunirithi mimi, au mara nyingine watoto wake wanarithi watoto wa wengine, basi anaanza kumtuhumu mkewe juu ya zinaa. Hili ni kosa kubwa tena kubwa, na ikiwa limetokezea baina ya mume na mke, mke ndo anasingiziwa, mimba hiyo si ya kwangu, umtafutie baba yake, sijui hivi na vile, basi mahali pake haraka mke aende kwa kadhi akashtaki, mume wangu anasingizia zina, afungue kesi, ananisingizia zina, mume aitwe. Kama hana ushahidi, nao ushahidi wa hapa, aseme watu wanne, nimeona mwenyewe. Ushahidi wake ule ule wa kawaida, iwe walikuwa watu wanne, mmoja ni yeye. Lakini kama atasema nimeona peke yangu, basi ni liani, ifanyike liani, wajiapize kwa shahada nne, ima kwa viapo vinne na kiapo cha tano, ima shahada ya tano. Kwa upande wa mwanamme, yeye atasema kwamba hakika ghadhabu, atasema hakika laana za Mungu zishukie juu yake iwapo anasema uongo kumsingizia mkewe. Na kwa mwanamke mara ya tano atasema ghadhabu za Mungu zishukie juu yake iwapo mumewe anasema kweli. Kwa hiyo kwa leo tutaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma, waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.